Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Story, tunapenda vitu ambavyo vinaelezea kuhusu mapenzi nini, vinaelezea vitu vingi sana. Wanawake wengi tunapenda, pia wanaume pia nao wanapenda. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa story hizi, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari mpya kila siku.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanaisaidia sana nchi ya Tanzania kutangazwa nje ya Tanzania. Ni msanii mwenye mafanikio makubwa, ni msanii ambaye anamiliki lebo ya WCB Wasafi ambayo ina wasanii wanaofanya vizuri sana katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Msanii wa kwanza kusajiliwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi ni Harmonize ambaye alikuwa akifanya vizuri sana katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Harmonize na Diamond Platnumz ni wasanii waliotoka mbali sana. Ni wasanii ambao hadi hivi sasa wamekuwa na challenge kubwa sana kila mmoja kwa wakati wake. Lebo hiyo imekuwa na msanii kama Harmonize ambaye alisaidia kufanya vizuri sana katika lebo hiyo, na pia Harmonize ni msaada mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz ndiye aliweza kumtangaza kitaifa na kimataifa kwamba Harmonize anafanya vizuri katika uimbaji wa mziki wa Bongo Flava. Msanii wa pili kusajiliwa katika lebo hiyo ni Rayvanny ambaye kwa sasa ana lebo yake mpya ya Next Level Music. Ni msanii ambaye amefanya mambo makubwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Msanii huyu Rayvanny ametoa nyimbo kadhaa, amefanya vizuri sana kuitangaza nchi ya Tanzania ndani ya nje na nje ya Tanzania. Ni msanii ambaye kwa sasa ana mafanikio makubwa kupitia lebo hiyo ya WCB Wasafi. Ana lebo yake, lakini kwa sasa yupo ndani ya lebo hiyo hiyo ya WCB Wasafi. Na msanii wa tatu kusajiliwa katika lebo hiyo ni Queen Darleen ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Ni mojawapo ya wasanii ambao aliongoza lebo hiyo kuwa ni msanii wa kike pekee kufanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Ni mojawapo ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri na pia kwa mchango mkubwa kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Queen Darleen alifanya mambo mazuri, alifanya ngoma nzuri na aliimba vizuri kupitia lebo hiyo ya WCB Wasafi ambayo ina mameneja watatu. Msanii wa nne kusajiliwa katika lebo hiyo ni Lava Lava. Lava Lava ni miongoni mwa wasanii ambao saidia lebo hiyo yake huenda imefifia, lakini bado analisongesha gurudumu katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Na hivi karibuni imeonekana Lava Lava anahitaji kujitoa katika lebo hiyo, kwani amekuwa ni msanii mkongwe sana ndani ya lebo hiyo ya WCB Wasafi, lakini kwa sasa huenda akajitoa muda wowote kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri na lebo hiyo ya WCB Wasafi, lakini anafanya vizuri sana, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wana mistari mizuri WCB Wasafi. Na msanii wa tano ni Mbosso, miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana na wanawake, miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana na warembo kutokana tu na aina yake ya nyimbo ambazo anazitunga. Huyu ni Mbosso kutoka lebo ya WCB Wasafi ambaye ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana na wanawake kutokana na aina yake ya mziki ambayo anaimba. Na msanii wa kike ambaye hadi hivi sasa amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii ni Zuchu. Zuchu amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana tu na nyota yake kung'aa toka tu alivyosajiliwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Kike ambaye kwa sasa anaipeperusha bendera vizuri kabisa nchi ya Tanzania na Tanzania kiujumla kutokana tu na jina lake kubwa kuenea nchini Tanzania. Ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa gumzo kwa wasanii wote wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Ukiambiwa Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa na pia ameleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava, kuinyanyua na kuipaisha nchi ya Tanzania kupitia lebo hiyo ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz amejivunia kumsajili Zuchu katika lebo hiyo ya WCB Wasafi kutokana na uwezo wake ambao anautambisha, kutokana na uwezo wake ambao anauonesha, na kutokana na jina lake kwa sasa limekuwa kitaifa na kimataifa. Popote utakaposikia Zuchu basi ni msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi ambaye bosi wake ni Diamond Platnumz.
Lebo hii ya WCB Wasafi, CEO wa lebo hii Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kuitangaza nchi ya Tanzania kupitia lebo ya WCB Wasafi katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Unaambiwa Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa anafanya vizuri sana nchi ya Tanzania. Hadi hivi sasa Diamond Platnumz yupo nchi ya Tanzania kuitangaza mziki wa Bongo Flava, na pia ametoa tamko kwa wasanii wenzake kwamba wakitaka kufanya vizuri au wakitaka kuimba nje ya Tanzania basi watoe ngoma kali, ndipo waende kufanya show kama Marekani, waende kufanya show Dubai, waende kufanya show Washington, waende kufanya show Ufaransa, waende kufanya show sehemu yoyote ile nje ya Tanzania. Ukifanya hivyo utaweza kufanya show popote pale ambapo unataka kufanya. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kujaza nyomi katika mojawapo ya ukumbi uliopo nchini Marekani, ambapo anakwambia Watanzania wanafurahishwa mno kumuona Diamond Platnumz akiwa ni msanii wa kwanza nchini Tanzania kwa mwaka 2021 kufanya show nje ya Tanzania. Lakini si kufanya tu show bali ni kujaza, kwani kwa mwaka 2021 mwanamuziki Harmonize naye ni miongoni mwa wasanii ambao wameitangaza nchi ya Tanzania Marekani, ambapo alikuwa akifanya tour yake ya kufanya show. Lakini kikubwa ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa ni the best all the best kati ya msanii Harmonize au kati ya wasanii ambao wanafanya nje show nje ya Tanzania. Huyu ni mwanamuziki Diamond Platnumz, ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo hivi sasa ameweza kuyapata kupitia muziki wa Bongo Flava. Mwanamuziki Diamond Platnumz anamiliki jumba la kifahari huko Madale jijini Dar es Salaam. Ni mojawapo ya jumba ambalo hivi sasa limekuwa gumzo kwa kutoka kwa wasanii wote ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava. Hakuna msanii yeyote ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava mwenye jumba la kifahari kama la Diamond Platnumz. Haya ni mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyapata kupitia mziki wa Bongo Flava. Mafanikio haya yameweza kuisaidia Bongo Flava kukua kimataifa na kitaifa, kwani Diamond Platnumz si mtu yule wa kuwabeza watu wengi. Anafanya kazi, anaimba, anafanya kitu chochote kile, bora mradi Bongo Flava ikue kitaifa na kitaifa, pamoja na lebo yake ya WCB Wasafi ikue kimataifa na kimataifa. Mwanamuziki Diamond Platnumz anaishi katika jumba hilo la kifahari Madale jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo wanaishi watu wa kishua, sehemu ambao wanaishi watu ambao wana uwezo kidogo wa kifedha. Uweze kuenda kujenga nyumba ya vyumba viwili Madale, bali unatakiwa kujenga jumba ambalo lina geti ndani yake. Nyumba inakuwa ndani na geti nje. Popote pale utakapoona maeneo ya Madale wanakaa watu wa kishua. Ndio maana Diamond Platnumz, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, ameweza kujenga jumba hilo la kifahari maeneo ya Madale jijini Dar es Salaam, ambalo anaishi pamoja na mama yake mzazi mpenda mzaa chema, Mama Dangote. Ya Diamond Platnumz kuwa na nyumba la kifahari, lakini Diamond Platnumz anamiliki kituo cha Wasafi, kituo cha Wasafi TV, kituo cha radio ambacho kwa sasa kimekuwa the best all the best katika radio zote zinazopatikana nchini Tanzania. Kina wafuatiliaji wengi sana.